Lengo kuja hapa kabisa. Naomba nisamehe.
Unajua kabisa mimi ni nani? Unaleta masiala?
Hapana.
Ha?
Hapana. Naomba nisamehe. Nisamehe nakuomba nisamehe. Nisamehe tu.
Nitakusamehe lakini kwa masharti.
Ndio.
Nakusamehe. Toka nenda zako.
Bigi. Vipi baba?
Safi.
Subiri, nimesikia kelele kelele hapa, kumbe kuna nini?
Kina tutaongea baadaye.
Ah, tuongee baadaye. Basi sawa.
Kuna siku nitakaa kuisahau kama hii ya leo. Yaani nimelala, nimeamka, nimejikuta nina matope mwili mzima, huwezi kuamini. Tena afadhali ningekuwa miguuni, usoni, nimeamka nimechoka.
Da. Pole sana bwana ndugu yangu bwana. Usiku wa lini tena?
Ni jana hii kuamkia leo.
Da, pole sana ndugu yangu. Bwana Mkongo, namsikia mtoto anaposema.
Ndugu zangu, msiojua ni saa sana usiku wa giza. Huu mtaa sasa hivi ushaharibika. Kwa hiyo sio kila kitu unachokiona ukawa unaongea ongea, fanyeni vitu vingi viwe siri yenu. Kongwe. Kwa hiyo unachoambiwa mnatakiwa mnielewe.
Nalikuta mikubwa kama miambo na tuna ikituna ikituna ituli natapika.
Unaelewana eh?
Wewe pombe gani hizo? Nenda kanywe pombe huko. Umekuja pombe hapo unapiga kelele watu hapa.
Osongani mshamba
Oe, tusikilizane.
ujue
Usituharibie shughuli hapa. Hebu ondoka, toka zako.
oye, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ujue mchana kote natamba skanzo ushawi ushawi Puuzi wote wachawi tu.
Toka.
Washamba wachawi. Ninacha ni maisha mimi.
Toka bwana.
Watu kelele hapa.
Mjue nitaondoka. Hapa nimekuja mwenyewe nakunywa kwa raha zangu. Na nyinyi mtajua tukatokeni.
Wao unachanganya watu.
Wewe nenda kwa mama yako huko, toka hapo.
Ondoka zako babu. Toka.
Mimi nitaondoka, lakini mjue. Simefanya mjue, mtajua.
Ushanunuliwa pombe nini?
Ondoka zako.
Pombe mmeanua pombe
Toka huko.
Toka hapa wewe vipi?
mshamba. Mambo madogo.
Ushakununua.
Pombe ya shuashi.
Utajua mwenyewe.
Mtaroga wao.
Babu ondoka wewe bwana, usituletee uchizi.
Wewe si ndo mwanga, peleka salamu sasa na atufi.
Hilo na mchana mchana hilo.
Mtawana wenyewe.
Hapo.
Lione kwanza. Mipombe michafu ndo anakupa wewe.
Yaani vijana za ajabu kweli.
Na zimeendeleza ajabu sana.
Yaani mtu anashindwa kujimaintain kabisa. Pombe gani za ajabu hizi?
Pombe za kununuliwa zile ndugu yangu kiongozi.
Sikupi tena hela.
Anasema ndugu yangu. Na hiyo. Nataka niweze kuongea mimi kauli hapo. Mimi baba mwenye nyumba, kodi yangu kisha mimi nahama pale kwako, mimi sikai tena pale.
Amsete ujinga huo.
Vipi jamani, ndugu zangu, kwema eh?
Pale mimi nahama.
Mambo anasemaje lakini jamaa zangu?
Kama kawaida.
Ah, Kacholi.
Harakati zinasemaje? Hey.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa.
Karibu bwana tukae.
Haina shida, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona tupo.
Bwana.
Kaa bwana hapa ndugu yangu bwana. Wewe mtu mzito bwana.
Ah, ngoja nikae.
Eh, wewe mtu mzito bwana ndugu yangu.
Ah, haina shida.
Yangu bana, unapenda stori yake.
Na kwema lakini jamani ndugu zangu.
Ah, kwema kaka.
Ah, kwema kabisa.
Ah, nashukuru naona nimewamisi jamaa zangu. Kuna mtu kuna kibiriti.
Kibiriti ndugu yangu.
Si
Ah, haina shida. Maji kibiriti chenyewe unajua vya sisi wazee wazito bwana kibovu kibovu bwana. Tumia hivyo hivyo.
haina shida.
Haya.
Unaona neno zangu. Leteni stori za vijiweni hapa zinasemaje?
Ah, tupo tu ndugu yetu.
Tupo na kijiji chetu, si unajua ngondo la hapa tena.
Ndio.
Tunaishi nalo hivyo hivyo.
Ndio mtaa wetu ndugu zetu.
Ah, matatizo yamezidi baba kila siku. Kila siku yanapo Mungu.
Tatizo gani tena?
Kacholi. Alafu jana kuna kitu ulisema utaniambia, unajua kwenye kahawa pale. Kitu gani iko? Eh.
Kuna kitu nitaka nikwambie.
Ndio.
Lakini kutokana na mambo yamenizongazonga nimejisahau na kile kitu, lakini kama nitakumbuka light nikikumbuka, haina shida nitakwambia.
Ndio. Ah, mimi tena wewe na mzee mwenzangu tena hatuna shida mimi na wewe.
Hai. Ndio.
Eh, au vijana wangu mnasemaje?
Ah, sawa tu.
Eh.
Kijiweni hapa kaka, uchawi nimejikuta nina matope mwili mzima. Huwezi kuamini.
Ndio, ni kweli kabisa kutenga ndugu yangu, ni kweli. Kabisa kama mkanalo ndugu yangu huyu, msikilize.
Sasa sijui hapo tunasema gani? Maana tupo na kijiji chetu hapa, sio wageni.
Vipi tena mbona hivyo? Eh?
Hakuna shida. Sina mna si unajua mama, kuna kitu nilikuwa nakiwaza.
Mbona kama umeshtuka? Eh. Ah. Sasa.
Lete sigara ili bado vute.
Eh.
Jikoja kwanza nakuja eh.
Eh.
Haina shida jamaa zangu.
Mbona mapema?
Nakuja ndugu zangu.
Basi tukutane kwenye kahawa.
Haina shida.
Ah, poa ndugu yangu.
Nipo kaka.
Elewa kali hapo tukimama madhaifu yetu anaondoka vipi? Kwani mbona mnanificha ndugu zangu, mbona mimi sielewi eh?
Ah, ndugu zangu, kaeni kimya tu, tutafika tu mambo mengine.
Sasa nafanyeje?
Eh. Hilo ndo neno.
Basi sawa mkongo bana, kwa sisi tunashukuru sana bana.
So forgiveness is all we have. And we only got one life here on this earth.
Hey, oa mrembo. Msimama kwa. Mambo.
Poa.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Mbona kama hivyo mtoto unakopo mgumu kwenye kujibujibu? Ndo nini sasa unakuwa mgumu kwenye kujibujibu? Ha?
Kwanza kuniambia nini?
Yaani nilivyokuangalia muonekano wako nimetokea kukuelewa sana kabisa. Nataka uwe mpenzi wangu.
Chiki mshati wako sio wa buku. Afu nitake mimi. Una akili kweli wewe? Eh?
Kwa hiyo mavazi yangu unanidharau.
Siwezi kuwa kwa mtu kama wewe.
Sasa huwezi kuwa na mtu kama mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nitake au sio?
Yeah. Hey, chonde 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 makilambo. Chonde chonde chonde. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hatimaye nimekupata. Wewe si ulikuwa unalinga wewe? Unakataa nini? Wewe leo ndo umeyakanyaga. Ha ha. Umeyakanyaga.
Ndio nini ulichonifanyia? Eh? Ndio nini ulichonifanyia?
Wewe ukinipiga, umaliza kunipiga, unachotaka fanya. Ulikuwa unanilingia, sio wewe ulikuwa unanilingia? Vitu vidogo sana kwangu.
Kwa umefurahi?
Nimeenjoy.
Umefurahi na kuuliza?
Sema kuna kitu kimoja nimeenjoy kupitia wewe. Nilivyokuwa naangalia muonekano wako ulivyo na nilichokipata sijategemea kabisa. Nimeenjoy sana. Asante, unaweza kanipiga lakini nimeenjoy sana. Una jipya wewe. Nishajua kila kitu kwamba wewe una
Oh, chatu oh. Sema nyoso. Simcheze chatu. Chatu oh. Simcheze chatu. Chatu oh. Simcheze chatu. Chatu oh. Simcheze chatu. Simcheze chatu. Oh, mke wangu. Wema. Niambie. Wow. Wow.
Nimechoka.
Niambie mke wangu. Niambie mke wangu.
Na osha vyombo.
Amna. Nilikuwa kidogo nakusaidia.
Niambie za hapa nyumbani vipi? Kimejili nini?
Ehe, sasa mke wangu umeona? Juzi bwana kuna ule mtoto wa mama Shabani. Ehe, yule babake fundi cherehani yule. Sasa yule ali katika angangu. Sasa unajua mimi mumeo mzito. Ehe. Sasa alipoingia katika kurukaruka mimi nimelala asubuhi bwana mke wangu. Alivyokuja nasikia kishindo nikajua kabisa kama watoto wadogo washanasa. Kutoka nje. Oh, mimi nisamee, sijui na nini, sirudi tena, sijui na nini. Nikamwambia basi nimekusamee ila kwa masharti. Siku nyingine ukirudia tena nakuua.
Ha? Kwa hiyo umemwacha.
Eh.
Hivi una akili kweli wewe?
Nimemwacha.
Eh? Una akili na kuuliza?
Ah, sasa mke wangu, maneno gani hayo?
Yaani unanitibua muda mwingine wewe. Yaani tumeanza vizuri lakini unaanza kunitibua sasa.
Ah.
Eh?
Sasa mke wangu, mbona kuwa mkali?
Sasa unamsamia nini?
Mbona kuwa mkali?
Unamsamia nini? Eh? Unajua yule kanifanya nini? Eh?
Sasa uniambie.
Tatizo lako wewe unakuwa kama mtume. Kila kitu unasamehe, kila kitu unasamehe. Eh? Unajua kaniingilia kimwili mimi usiku.
Kakuingilia kimwili?
Eh? Unanitibua mimi wewe. Yaani nakushangaa ni mwanaume wewe. Yaani umekaa kama zumbukuku hivi. Yaani mtu kakisha dondoka kwako, yaani baada umfanye unachokimfanya unamsamehe. Muda mko unanitibua yani wewe. Tukunyuma unanitibua muda mwingine. Shanitibua sana gbelenye hajapika hapa, ananitibua muda mwingine mikakaa tu ndani. Tibua mimi yule. Nitamuonyesha sijui.